Msanii akihiti tu anaenda kimbilia tu BASATA anaonewa.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
BASATA inakuja nafikiria bwana ukweli unamuonea, hakuna cha kuonewa hapa. Kataka mziki, kataka watu wa invest, watu wa invest. Kama wawekezaji wanakimbia, it means that wasanii wabidi wawekeze hela wao wenyewe ili waone uchungu wa hela inavyokuwa.
Mm.
Msanii akipata hela anakimbilia kujenga nyumba na anunua gari. Basi, na ndio maana inakuwa ni rahisi kufanya kazi na Diamond kwa sababu ukimpigia simu tu kwamba bwana kitu fulani kinahitajika, kwa hiyo achelewi.
Hapo hapo.
Tale alikuwa anipendi, Diamond anipendi.
Mm.
Kwa hiyo Jematiz aliponiuliza bwana mwaliko mnataka watu wangapi? Sasa mimi nikachungulia hivi nikasema nikimpeleka Babu Tale pale atachukua connection na yeye na yeye tukawa tunagombania connection zote, alafu baadaye tukirudi Dar es Salaam sina maana yote.
Yeah. Yeah.
Dozen Selection.
Karibu kwenye Dozen Selection. Shukran sana kwa kuendelea kusubscribe, kuendelea kushare. Na sasa hivi tumefika 300K followers kwenye Instagram. Tunakushukuru sana. Endelea kufanya hivyo na kusubscribe kwenye page yetu ya YouTube. Leo tuko blessed siku nyingine tena. Tumekaa na jamaa ambaye he is very busy. Na anakuwa busy kwa sababu ya biashara ambazo anazifanya, biashara ambazo anasimamia, na kubwa zaidi ni jinsi ambavyo anamsimamia mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Na sijui muda anapata wapi wa kumsimamia huyo msanii na yeye kuendelea kufanya biashara zake. Tumemtafuta muda mrefu sana, lakini huwezi jua bana, Mungu hawezi kuwa dozen eh? Tuko naye hapa leo kwenye Dozen Selection. Sallam SK, karibu sana mzee.
Mambo vipi? Asante sana, mambo yanaendaje?
Poa sana. Kwanza ni heshima. Umeniambia ni miaka miwili hujafanya interview.
Yeah, kabisa.
Na sababu ni zipi mzee wangu?
Hapana, kwa sababu nadhani interviews ambazo zinazoendelea mtu anakuja anauliza maswali yale yale. Kwa hiyo unaona ina haikupi vibe ya kujibu, maana unakuwa at the end of the day una take over interview kuliko mtu ambaye mwenye interview yake.
Yeah, true.
Sasa it's not fair. So kwa hiyo inabidi waache kwanza wajifunze kazi ya kufanya, lakini unaona inapofika nafasi ya kufanya interview na mtu ambaye unajua kabisa anakumudu na uwezo kuuliza swali lolote, then we take it from there. Yeah.
Yeah, true. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa tulikutana, sijui kama unakumbuka. Ilikuwa ni Oyster Bay.
Yeah.
Kipindi hicho nilikuwa natoka chuo, niko na Mwana FA.
Yeah.
Kwa hiyo Mwana FA ni mmoja kati ya watu ambao hapendi kuendesha gari.
Yeah.
Akaniambia, naomba nisaidie kuendesha afu tuende hivi Masaki. Nikamwambia poa.
Yeah.
Tukapita Oyster Bay pale tukakutana na wewe for the first time. Na kipindi hicho ulikuwa hujishughulishi sana na masuala ya music, ulikuwa una biashara zako nyingine, biashara ya kuuza magari.
Yeah. Yeah.
Ni kipi kili kupush sasa kutoka kwenye kuuza magari mpaka kwenda kwenye biashara ya music?
Nadhani hapo utakuwa umejipunguza mwenyewe.
Yeah.
Nadhani mara ya kwanza tumekutana, Clouds imeanza mwaka gani kufanya kazi?
1999?
99.
Yeah, 1999, 2019, 2000.
So basically tumekutana wakati Jay-Z anakuja.
Yeah.
That is exactly what the na interview tukafanya interview na kina Tatiana na nini Clouds pale Kitega Uchumi.
Nakumbuka. Yeah.
Nadhani hiyo ndo mara ya kwanza tulikutana. Sio kati ya na tukafanyaga kampeni ya ile show pia ilifanyika Slipway.
Really?
Yeah, so it was 2006.
Yeah, that was way, way back.
Yeah, kwa hiyo umejirudisha, umejipeleka mbele baada ya kujirudisha nyuma.
Ya kujirudisha nyuma. Lakini, yeah, possible.
Yeah, exactly.
Yeah. Nafikiri baada ya pale ndo tukawa tuna ule ukaribu kidogo ambao ulitokea pale.
Yeah, ukaribu. Yeah, definitely, yeah.
Yeah. Wewe ni mmoja kati ya fans wakubwa kinoma wa Jay-Z. Umezungumzia Jay-Z, nimekumbuka jinsi ambavyo ulikuwa unatupa madini wakati Jay-Z anakuja Bongo.
Yeah. Anakuja, definitely, yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu yeah, I mean, mi napenda mziki toka zamani. Nadhani mziki nimeanza mziki mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mziki mwenyewe mwaka 94.
We.
Yeah. Nadhani shai kushare clips ambazo tulikuwa tunafanya wakati huo tunafanya nani zaidi Dar es Salaam na Morogoro.
Okay. Yeah.
Kundi letu linaitwa Watukutu, ambayo huku Dar es Salaam wanatoka kina Saigon Witch Diplomats, GWM na Mr.
Ndio.
Two. Yeah, wakati ule wanakuja Morogoro, makundi yalikuwepo ndo Watukutu na kuna Zidom P, which is ambaye Zidom P alikuwa kina jina limenitoka kidogo. Mwanangu wa Morogoro alikuwa anatoka anaitwa nani? Mwenye sauti bezi ile nani? Msanii wa Morogoro alitoka. Nikikumbuka nitakwambia.
Okay.
Wakati huo hata Afande Sele bado alikuwa hajaanza pia. Nakumbuka Afande Sele alikuwa anatutania Unajua kuna sometimes kuna wale watu ambao wanakuta nini, nyie mablaza meni watu wa kufoka foka nini na nini.
Yeah.
Kumbe tulikuwa tunamuinspire kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka ilikuwa Mango Garden wakati tunafanya nani zaidi, akamvuta Mr. Two pembeni, na nakumbuka story la siku moja akaanza kurap vipande vya Mr. Two kwa nani.
Yeah.
Nikamwambia siku sasa si watu wa kufoka foka vipi tena nimekuta?
Yeah.
Akacheka, akaenda hivyo. The end of the day Afande Sele yule pale. Kwa hiyo that is how it was.
Yeah.
So music is a passion that kitu ambacho nilikuwa nakifanya toka muda mrefu mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ile ya shule, baada ya shule ikatokea kuwa unaona tena anatafuta riziki. Muziki unakuta unajua wakati ule haulipi na nini na nini. Kwa hiyo unaona bora jitafute kwa mambo mengine tena kibiashara na nini, ndio hiyo ilitokea hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, very true. Kwa hiyo Morogoro unaijua vizuri sana.
Morogoro nimesoma ndo nimekuwa na kila kitu kule.
Okay.
Kwanza nimesoma Nguzo na La Forest Hill.
Yeah. Hai. Mbali na mziki ambao unamsimamia msanii mkubwa kwenye music sasa hivi, mi nita move forward alafu nitarudi nyuma.
Yeah. Bila shaka twende.
Unasimamia pia The Link, unasimamia radio station.
Yeah.
How is business? Yani ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamanage vitu vyote hivi kwa pamoja?
Actually sisimamii na own. Unajua kuna kusimamia na ku own.
Yeah.
Technically unapo own kitu unatafuta watu ambao ni experience ya kurun ile biashara. Kwa hiyo wewe unaenda kuifuatilia remotely kupitia simu na nini na cameras na nini, everything is just like everything is digital. Kwa hiyo ndio kidogo inatusaidia kufuatilia mambo haya na mitandao zinapopostiwa, unapoona kitu fulani hakiko sawa.
Yeah.
So naweza nikafanya vitu vyote nikiwa nimelala tu siku nzima. Kwa hiyo it doesn't matter nafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, niko kwenye biashara na biashara zinaenda vizuri, nashukuru Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Turudi sasa kwenye ile siku ambayo Platnumz alikuamini akasema tunaweza kufanya biashara. Nani alimuapproach mwenzake? Ni wewe ulimfuata Diamond ama Diamond kwa jinsi ambavyo alikuona kwa shughuli ambazo unafanya akahisi kabisa kwamba huyu ni mtu sahihi naweza kufanya naye kazi?
Yeye ndo alini approach mimi, na ile approach kwanza ni kwenye swala la collabo ambayo nakumbuka Marehemu Ruge alinipigia simu akaniambia, bwana, kuna msanii anataka kufanya collabo. Nikamwambia kama ana hela poa, mimi biashara bure sifanyi. Akaniambia kwa sababu nadhani kabla ya hapo walikuwa tayari washamtafuta Davido kufanya collabo, lakini njia zote ukiwa wakipita wanakutana na hakutani pingamizi, wanakutana na namba ya simu yangu.
Kipingamizi.
Kwa hiyo lazima apitie kwangu ampate Davido.
Ah, okay. Okay.
And that how it was. Basi alivyonipigia Marehemu Ruge, alivyonipigia simu akaniambia bwana fulani ndafanya, nikamwambia kama ana hela basi sawa. Akaniambia bwana kuna dola 3,000. Nikamwambia 3,000 sitaki, kama kuna 5,000. Nikamwambia dola 3,000 Dimpoz kashatoa ofa hiyo.
Okay.
Nikamwambia Dimpoz lakini naye misingo mizinguo kwa sababu nishampa collab ya kwanza na Tupogo.
Ipi? Ah, okay.
Umeona?
Yeah.
Sababu Tupogo ilikuwa na J Martins, Dimpoz, kwa sababu J Martins nilikuwa nimeintroducewa na AY. Kisanii kabisa AY alishindwa kumwombea collab Dimpoz.
Okay.
Kwa hiyo AY alivyo introduce kwa J Martins, J Martins nikawa niko naye, kwa hiyo nilikuwa kama mwana tena tunapiga story. Wakati tuko studio kwa Makochali nikamwambia bwana J Martins bless basi jamaa na verse na hiyo.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wanaonaga vile vitu kufanya ni kama kitu cha rahisi tu kumwambia mtu fulani aingize verse afu mtu akaingia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu anakuwa na heshimu kiasi fulani. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa hivi mtu akifikia sehemu fulani mtu anajua kabisa hamna kitu mtu ambaye anaweza kufanyia bila heshima au kuna biashara watu wanafanya ndani yake hapo. So technically that is how it was. So dau la Diamond ilikuwa kubwa. Sio kama Davido alikuwa anataka hela, Davido hakutaka hela kabisa. Kwa hiyo mimi hela nafanya mimi biashara kwa sababu mimi wakati huo ndio nilipata tenda kuleta wasanii Fiesta.
Yeah. Yeah.
Exactly. So basi Diamond alipofika mimi nikahakikisha kwa collab inafanyika, collab inafanyika, akanipa hela yangu bila tatizo, na mwenyewe avutoka hapa akaniambia bwana nakupa hela nyingine nipige na Iyanya kabisa. Nikamwambia hapana, Iyanya wewe mkubwa kuliko Iyanya, kama uelewi.
Yeah.
Iyanya utafanya naye bure tu. Kwa hiyo sikutaka kuweka tena tamaa zaidi hapo.
Oh, okay.
Kwa hiyo akafanya nyimbo na Iyanya pia na akafanya nyimbo na Davido. Baada hapo akataka kushoot video, nikamwambia bwana dau linapanda, kama tuenda Nigeria basi inabidi ulipe kiasi fulani cha hela na ni tiketi. Basi akaniambia basi ngoja nitaongea na timu yangu, ndo akaja akaongea na Fela na Tale, wakanifuata kwa Makochali, niko kwa Makochali pale, wakaja. Tulipokuja kuongea akaniambia bwana nataka tufanye kazi pamoja, twende Nigeria. Lakini napotaka twende Nigeria, Inabidi tuende mimi Tale na nani na Mose Iyobo na Diamond yao. Lakini technically nilikuwa nishajua kuna vitu ambavyo haviko sawa, kwa sababu Tale alikuwa anipendi, Diamond anipendi. Kwa hiyo najua kabisa wanafanya kazi kimaslahi.
Yeah.
Umeona hapa huyu tupate kitu kwake na yeye. Kwa hiyo nikawa najua na mimi nikajua hatukusaini document yote, tulikubaliana tu kwa kauli tu bwana, percent hizi ndo kazi za management, sawa sawa. Kwa hiyo tulipofika pale Nigeria kulikuwa na harusi tena ya P Square. Wakati tunaenda kushoot video sasa. Sasa pale ni kwa soko lote la Nigeria lilikuwa liko pale kwenye harusi. Kwa Jemates hapo niuliza bwana, mwaliko mnataka watu wangapi? Sasa mimi nikachungulia hivi nikasema nikimpeleka Babu Tale pale atachukua connection na yeye na yeye, tukawa tunagombania connection zote, alafu baadaye tukirudi Dar es Salaam sina maana yote. Kwa hiyo mimi nikatengeneza tuko wawili tu. Kwa hiyo nikawatema Tale na Mose Iyobo.
Na mzee hiyo. Yeah.
Kwa hivyo fika pale wakachukua kadi zile, tukaenda pale tukaambia tukaenda mimi na Diamond tu. Kwa mimi mpiga picha, mimi ndo kila kitu. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapiga picha pale na Diamond na nini na nini, tunatengeneza mazingira kama tunapiga story na msanii mwenzetu, kumbe hizo picha hata hatupigi story wala nini. Kwa hiyo at the end of the day, ndio maana tunasema sometimes fake it till you make it in a good way, not in a bad way. So I think that is how it started. Tulivyorudi huku, ikawa kuna wakati sasa Tale bado hataki mimi niwe kwenye timu, anaona kama vile naingia kwenye mpunga wao. Kwa hiyo kuna wakati Diamond akanipigia simu akaniambia, bwana hela yako umepata? Nikamwambia hela yangu kutoka kwa nani? Akasema wa Tale. Mimi sikupata hiyo hela. Akasema subiri basi. Baadaye nikamwambia bwana kifupi basi bora hela nichukulie kutoka kwako kuliko kupitia kwa Tale. Kama hela ikija nipe hela yangu mimi nijue kabisa sio biashara tena nipitie kwa Tale afu tuanze kusumbuana. Basi ndo at the end of the day ndo ilikuwa iko hivyo. Ilobakia na historia. Kwa hiyo nadhani ile safari ya Nigeria ndio ilionyesha kwa bwana huyu jamaa anahitajika kwenye timu ili tuweze kufanya naye kazi. Lakini kiufupi ilianzia kupitia ile collab ya Davido. Yeah.
Yeah. Unafanya kazi kubwa sana na kila mtu anaiona kwa jinsi ambayo umemweka msanii.
Shukuru. Ndio.
Kuna kipindi kabla haujafungua Mjini FM, kabla ya The Link pia ulikuwa unahusishwa moja kwa moja na Dizzim Online. And then kulikuwa kuna Dizzim TV na Dizzim Radio. Ikasemekana kwamba unaimiliki. Na ikatokea katikati, sijui kitu gani katokea, inasemekana Babu Tale pia alikuwa na shares. Baadaye kukawa hakuna maelewano mazuri, ikabidi ubaki na Dizzim Online, wenyewe wakabaki na TV. Ni kweli kuhusiana na hiyo? Na hiyo imesababishwa na yale kutokuelewana mwanzoni ambapo kulikuwepo kati yako wewe na Tale.
Hapana, nadhani Tale mpaka sasa hivi yuko Dizzim na ni shareholder wa Dizzim. Hakukuwa na makosano kabisa. Baada ya pale nadhani hakuna kitu ambacho mahusiano yetu yamekuwa makubwa kabisa, tumekuwa kama familia. Ilifika wakati kabisa mpaka marehemu mkewe amwamini mtu yeyote kuwa na Tale lazima awe na mimi. Akisema uko na salama, sasa basi endelea. Kwa hiyo ilifika katika tumeishi kifamilia sana mpaka sasa hivi. Ina maana shida yake, shida yangu, shida yangu, shida yake. Kwa hiyo nadhani hakuna tatizo between mimi na Tale kabisa.
Yeah.
Haitokuwa na sidhani, maanake kwa sababu Tale ni mtu ambaye hata kama kukuuzi ni shida sana.
Yeah, true.
Umeona?
Yeah.
Ana matatizo yake binafsi lakini sio ya kukufanya umkasirikie, ndio hicho ya.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye ni muungwana sana. Na sometimes mimi mpaka namsemaga mtu anaweza akampigia simu ana uwezo wa kulimaliza ile kitu dakika moja, anataka mpaka akaonane naye. Naambia mbona unachukua muda mwingi wewe? Unachelewa maisha kwa sababu mpaka ukafanya saa bwana, unajua mimi lazima niende kwa watu. Nikasema sawa. Lakini kila mtu ana style yake ya maisha anavyoishi.
Yeah, baada ya kuingia kwenye majukumu ya ubunge, kuna namna imemfanya asiwe karibu sana na msanii ama majukumu ya msanii, kwa sababu sasa hivi tunakuona wewe ndo uko mbele zaidi.
Nadhani sio swala la kuwa mbele zaidi. Unajua katika biashara yetu sasa hivi nyingi sana tunafanya market ya nje. Umeelewa vizuri? Na kusema Tale awepo kwenye swala la nje itakuwa ni uongo. Mwanzoni ilikuwa mimi upatikanaji wangu wa visa ya Marekani ilikuwa ni inachelewa, ndio maana alikuwa Tale akawa na cover sehemu ya Marekani tu kwenda, lakini baada ya ile situation yangu ya visa Marekani kuwa iko sorted na nini na inaweza kusafiri, ndio imekuwa hivyo. Lakini it doesn't mean Europe nilikuwa naenda mimi definitely toka zamani na sehemu zote kasoro ilikuwa Marekani tu. Kwa hiyo nadhani hicho ndio ambacho sasa, lakini Definitely na ubunge nao unachangia kitu hicho, kwa sababu sasa hivi kuna sehemu ambazo anatakiwa aende, umeona, ndio maana tuna mtu kama sasa hivi unakuta Kim japokuwa ni manager wa Zuchu, lakini sometimes kama Zuchu yuko free, naambia bwana Kim, basi utanicover hapo nini, au Makame ataanza kusafiri, sababu kuna vitu ambavyo hapa hapa au Jamali ni watu ambao wanaweza kuwa, kwa sababu Jamali personal assistant wa Diamond, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana, lakini maelekezo naweza nikaa na remote kwenye kupitia simu ya.
Yeah. Na how is Fela? Nimesikia kwamba hayuko poa kiafya. Is okay.
Sasa hivi anaendelea vizuri ya. Anaendelea vizuri, alikuwa kidogo binadamu. Hata mimi nililazwa karibuni wiki 3, nilikuwa Muhimbili, nililazwa mwaka wa 2004 ile, lakini sasa 2024 I mean. Lakini sometimes sio kwenye afya, wote tunaumwa tuna nini, lakini inaendelea, lakini anaendelea vizuri sasa hivi ya. Nadhani mnamuona mitandaoni kama kawaida sasa hivi ya.
Yeah.
Yeah.
I'm happy to hear that.
Yeah.
Najua una manage Diamond, lakini kuna story ambazo mimi nazisikia mtaani, lakini itakuwa ni vizuri nikizisikia kutoka kwako.
Ndio. Yeah.
Zuchu yuko chini yako. Hizo ndo taarifa ambazo mimi nazosikia kwamba pale Fela alikuwa na msanii ambaye ni Mbosso, and then Babu Tale alikuwa na Rayvanny. Na wewe pia Zuchu ni msanii ambaye umempeleka pale kwa Diamond na unamsimamia chini ya lebo ya WCB. Ukweli uko wapi hapo?
Hapana, hiyo sio kweli kabisa. Sijampeleka Zuchu. Zuchu aliletwa na mama yake na alikaa karibuni miaka 5. Kuna wakati mpaka akataka kususa kuacha kabisa mziki. Nadhani ilifika wakati wa corona nikiwa nimelazwa kule Temeke, na nikawa niko kule nimelazwa mimi, Mwana FA, Liza, nani mwingine, alikuwa na mtoto wa Mbowe, alafu kulikuwa na Msomali mmoja hivi jina lake imetoka sijui kama sio Abdillahi kama hivyo. Ndio tulikuwa kule. Diamond wakati huo katika hiyo grupu watu sita tulikuwa kule, mgonjwa alikuwa kazidio kabisa, ilikuwa ni mimi. Ba watoto wanajua saa yote anavuta wewe. Ina maana watu kwa ilikuwa mtu anaangalia bwana huyu, hali yake ilikuwa sio nzuri kabisa, hata kupumua ilikuwa ni shida. So lakini nilipopata afueni then tukawa tumeongea Diamond kwa sababu bwana tumtoe Zuchu na Liza, na kwa sababu alikuwa kule kule, alikuwa na kompyuta yake, kwa hiyo akawa anafanya mixing za nyimbo akiwa kule kule kule.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo akasema ndio wakati mwafaka kwa sababu ana nyimbo zake za slow na nini, na huu ni muda mwafaka, tukasema sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema basi nikitoka tutafanya launch. So that is how it ndio release, ndio ilipata nafasi hiyo wakati wa corona actually kwa Zuchu. Sababu kila wakati unajua watu walikuwa busy na show.
Yeah.
Watu wako kwenye busy na show, watu na mambo yao mengine, mtu anataka kurelease nyimbo yake, msanii huyu anataka kutoa hivi na hivi, kuna mwingine anataka kutoka kwenye lebo. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi sana, lakini corona ilivyokuwa imetulia, tukasema ndio wakati mwafaka kutoka Zuchu yani. Kwa hiyo Zuchu aishukuru sana corona.
Hey, alitoka wakati mgumu sana by the way, lakini
I mean actually sio wakati mgumu kwa sababu nyimbo zake nilikuwa nyingi za slow, na ndio maana zilishika sana, sababu ilikuwa sio muda wa kupati, sio muda wa challenge, sio muda wa nini. Wakati ule watu wanapitia majonzi, watu wanapitia machungu, watu wanapitia kila kitu, sababu wengine walikuwa wanashindwa kuonana na wapenzi wao, ndio mambo ya corona, wanashindwa kusafiri na umeendelea vizuri. Kwa hiyo nadhani ilikuwa that's the right time, yeah.
Yeah, very true. Umenikumbusha za mlivyokuwa kule kwenye mmewekwa kwenye quarantine. By the way, kama hamfahamu, maana kuna Gen Z wengi, mtakuwa mfahamu pia kuhusiana na corona. Kama mmesikia stori za corona, then katika wale wagonjwa wa kwanza kabisa Tanzania kupatikana, Sallam ni mmojawapo, na waliwekwa quarantine kule Temeke.
Yeah.
Unakumbuka kitu gani sana kipindi kile cha corona? Ni fear gani ambayo hutaki itokee tena?
I mean, ugonjwa unapokuja ambao ni mgeni, alafu wewe ndio unahusishwa kabisa mtu wa kwanza, inakuwa ni kwanza, kitu cha kwanza unachotakiwa uelewe, ugonjwa watu unawatesa kwa katika njia ya hofu. Unajua hofu zinaongeza sana maradhi. Unajua, lakini maradhi sio kuwa yanakuattack sana. Hofu unapokuwa nayo ndani ya nafsi yako, tayari zile walinzi wako ndani ya mwili wanakuwa hawafanyi kazi vizuri, kwa sababu tayari ishatengeneza hofu.
Kweli.
Nakumbuka wakati nafika tunatoka Paris ndio show zimekanseliwa zile, kwa hiyo sisi tumerudi. Kwa hiyo nilikuwa homa kali, afu nikawa naambiwa ukifika airport Wana vipimo, wakipima bado hapo hajatangaza hata mgonjwa mmoja akapatikana. Kwa hiyo ndege ile Swiss Air tulipopanda tufika Nairobi, tulipoondoka Nairobi nikameza dawa Panadol ili ku calm down homa kwa sababu temperature ilikuwa kali sana.
Yes.
Ili mradi nikifika, kwa sababu wanasema ukifika tu wanakukamata wanakupeleka kwenye hiyo hospitali yuko balaa huko.
Yeah.
Umeona kama gereza sio, maana ndo mentality iko hivyo.
Yeah. Yeah.
Hofu iko hivyo. Nikasema ngoja nikifika. Kwa hiyo nafika, pita pale homa ilikuwa imeshuka, temperature imeshuka kwa sababu nimeza Panadol. Nikaenda moja kwa moja nikajifungia chumbani kwa sababu sasa na wasiwasi nisiambukize watu wengine.
Nyumbani sasa.
Yeah. Nikatoa ripoti kwa wakati huo Mheshimiwa Makonda ndo mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nikawa nimejifungia, wananiletea chakula na nini, dereva wangu analetea chakula na mlinzi pale. Ikafika sehemu sasa, siku ya tatu nasikia yule dada wa Arusha anatangazwa mgonjwa wa kwanza.
Arusha. Yeah.
Umeona, Dar es Salaam bado hamna kitu. Sasa hali ilivyo kwa mimi sasa inanizidi kuwa mbaya. Mheshimiwa Makonda akasema hapa haiwezekani, lazima utatoka tu. Lazima tukupeleke hospitali. Mazingira ya kule mazuri tu, wala sio uoga ni nini. Basi nilipofika pale wakaja wakachukua na ambulance nyumbani, wakatuona kama Mikocheni, wakachukua na ambulance, wakanibeba wakanipeleka Temeke. Kwa hiyo Temeke nimefika, mkuta mgonjwa mmoja mzungu. Wamempima lakini hana corona. Lakini akiwa kikohoa damu chini kote.
Hey.
Kwa hiyo sijui alikuwa anaumwa nini kiufupi. Kwa hiyo wakamtoa pale. Kwa hiyo wakaniingiza, kwa hiyo nikawa niko peke yangu. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nadhani ndo wanaanza sasa kuingizwa wengine. Aliingizwa nadhani ndo huyo Msomali, alafu kuna ndo sijui akaja Liza, akaja Mwana FA, akaja. Lakini sasa pale unapopigiwa simu na watu sio kama wanataka kukujulia hali, wanataka kujua mazingira yako yakoje, ugonjwa ukoje, na unajua kabisa maswali wanayokuuliza na sasa sometimes unapiga una mute simu unaiacha tu, unaona wata stress tu.
No, yeah.
Kwa hiyo at the end of the day katika hiyo group hiyo mtu wa kwanza kutoka ikawa ni mimi. Wakati mimi ndio nilikuwa mgonjwa kabisa. Kuna wakati FA akawa anapiga push up, anaposti nini, lakini wote kila wakipimwa wanakuta bado wanayo corona.
Yeah. Yeah.
Ikafika wakati sasa kila vipimo vinaendelea. Kwa hiyo mimi nikapimwa, nikaa wiki mbili nadhani. Nikapimwa nikatoka, mwenzangu nikawaacha wote pale. Kila wakipimwa bado wanakuta wakakaa mwezi mzima pale. Mwishoni nadhani Mheshimiwa Magufuli akasema bwana, hata kipimo mara moja, kama kipimo hakionekani basi watu waruhusiwe tu ya.
Ruhusiwe. Yeah.
Sababu vipimo vilikuwa mara mbili ya. Yeah. Namshukuru kwa dokta mmoja anaitwa Binagi. Siwezi kumsahau dokta kwa sababu kuna wakati nilizidiwa usiku, hali ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo dokta alivyoona ile hali ilivyokuwa mbaya, ulikuwa uruhusiwi kuja kuangaliwa au kufanywa vipimo vyovyote au kupewa dawa kama hawajavaa yale madude yale ma PPE sio anaita manini na nini.
Yeah.
Sasa yule dokta alichoona akaona hali mbaya na ma PPE ameisha yale, akaona huyu bwana mimi siwezi, mimi nitajitoa mwanga tu. Yule dokta akavaa gloves, akavaa mask, akaingia, akanini. Baada ya pale nasikia yule dokta wakamuondoa, wakamwenda kumweka karantini, kwa nini kaingia bila ma PPE?
Yeah.
Lakini naona kwa sababu aliona hali yangu mbaya, kwa hiyo siwezi kuacha kumshukuru. Kwa kweli alikuja akanipa dawa na nini, baadaye vitu vikawa vimetulia kidogo, lakini walikuwa washaleta mitungi ya gesi nini na nini, kama huyu saa yote kama namna gani anafuta tu ya.
Yeah. Very true. Very true.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru sana daktari.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi naona baada ya pale na nini, nilisikia niliongea naye akawa ndo kama mwalimu wa magonjwa ya corona, akazunguka mikoani kote na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni namshukuru sana kwa hilo ya.
Yeah.
Yeah.
Juzi hapa mara ya mwisho tulikuwa tumefanya interview na Elizabeth Michael, akasema anaandika kitabu cha maisha yake.
Kwenye
Nafikiri una vitu vingi sana vya kushare ambavyo unavikutana navyo kwenye industry.
Bado vingi sana baada, sijui kama interview itatosha, haiwezi kutosha.
Yeah.
Yeah.
So tumeona siku za karibuni jinsi ambavyo WCB as a music label, na sijui part yako ni ipi sana sana kwenye label kwa ujumla, lakini tumeona wasanii wengi wanaondoka. Alianza Rich Mavoko, akaja Harmonize, Rayvanny ameondoka, juzi juzi hapa ameondoka Lava Lava, na Mbosso pia.
Yes.
Wakati wasanii wanataka kuondoka kwenye lebo, ni kwamba wamekuwa wameshafika level hiyo ya kuondoka, kuna namna mnawaconvince waendelee kubaki Ama pia majukumu yanazidi kuongezeka kwa sababu na zenyewe zinakuwa ni brand kubwa. Kwa hiyo nyewe mnaona ni bora ziende kujitegemea kuliko ziendelee kudrain power ya kuweza kuongoza hizo brand ambazo ziko pale WCB.
Kwanza mimi siiti ile music label kwanza WCB. Ile ni kama achosiweza kuita labda ni NGO. Ile ni NGO ya kusaidia wanamuziki. Music label, mwekezaji kabisa nambari moja ni Diamond binafsi wa lebo ile. Pasenti zinazogawanywa kabisa haziko favor kwenye lebo, ziko favor kwa wasanii. Na mimi unanijua kabisa kama kitu ambacho hakiko kibiashara zaidi na kwa siwekagi nguvu zaidi, lakini mwanzoni nilikuwa naweka nguvu kwa kuona tuna music label inatutengenezea hivi na hivi na hivi, lakini focus yetu ilikuwa ni kubwa.
Yeah.
Lakini baadaye kama unaangalia nimeji kidogo nimeona bora ni deal na msanii wangu tu Diamond, lakini at the end of the day kwa sababu ya vision yake ni kutoa misaada na kila kitu katika kusanii, kwa sababu unapoangalia lebo inafanya investment, alafu hela inapoanza kuingia hapo hapo hairudishi investment yake, inachukua tu 60%, msanii anachukua 40%. Kibiashara tayari hapo hamna biashara.
Yes.
So which means wewe ile investment yako uliyoweka haiwezi kurudisha. Kwa hiyo unaweza kukuta labda faida umepata labda 10%, msanii anapata 40% ukitoa expenses zote uliotumia kwa ajili ya msanii. So which means hiyo sio sasa sio biashara. Kwa hiyo mimi naweza nikaita sasa hivi ile ni WCB NGO ambayo labda organization ambayo ya kutoa misaada kwa talents.
Yeah.
Nadhani hicho ndio kitu ambacho cha kuangalia. Cha pili, msanii anaondoka anachajiwa dola ama anachajiwa labda milioni 500. Unaelewa vizuri? Alafu anapewa na master zake zote. Tunaona hapo wasanii kibao wanalalamika, mtu anaondoka anaondoka, lakini masters hapewi. Lakini wewe katika milioni 500 katika, kwa hiyo kumbuka zile investment zote zilizofanyika kutengeneza zile masters, unachukua wewe ndani ya milioni 500, na hapo hapo ulikuwa ushachukua 40%. So which means hapo kampuni inapata faida. Afu hiyo hela ije huko Diamond agawane yeye, achukue yeye, bado hajarudisha investment yake, msanii anataka kuondoka. Hapo hapo Sallam achukue percent yake, hapo hapo Tale achukue percent yake, hapo hapo Fela achukue percent yake, which means pale hamna biashara. Umeelewa vizuri? Lakini ukimuuliza Diamond mwenyewe binafsi, kwa sababu yeye ndio mwekezaji namba moja, anakuambia, "Ache bwana, mimi nafsi yangu mimi ni kuongeza talent na nini na nini na nini." Kwa hiyo at the end of the day unaona wacha iwe vile mwekezaji, kwa sababu mwekezaji anavyoweka. Na mimi sasa hivi ukitaka kufanya kazi na mimi nasema bwana, requirement zangu ni hizi. Kwa hiyo at the end of the day nakuwa nasaidia kwenye lebo pale panapohitajika, lakini I'm not fully focused right now for WCB 100%, zaidi ya Diamond peke yake.
Yeah.
Hicho naweza kuambia kwa sababu at the end of the day unachoangalia biashara, huwezi kufanya mtu unaenda kumtengenezea mtu hela afu wewe tu ukawa unajiumiza tu kwa sababu mimi nafanya misaada. Okay, sawa, kuna sehemu ambayo watu wana mahitaji ya misaada, lakini inapofikia level fulani basi wewe pata na mimi nipate. So tu wewe unapata peke yako, it doesn't make sense.
Yeah.
Yeah.
Ukiangalia kwa nje unaona kama ni rahisi kwa sababu unaona wasanii wanapiga hela. Hebu tupe gharama kidogo kama utaweza kukumbuka ya msanii ambaye labda mwaka wa kwanza ameingia kwenye lebo, bado hajatoa single hata moja kwenda kwenye radio.
Yeah.
Nyie kama WCB ni vitu gani ambavyo mnavisimamia kwa huyo msanii?
Vingi kwanza. Vingi kwanza. Kwanza kumtoa mtu kutengeneza image yake sio kitu kidogo. Unajua wewe. Watangazaji wa media, mapresi, kila sehemu wanahitaji hela. Kwa sababu asikwambie eti media tu inaenda tu inafanya na promotion na kitu fulani, hamna mtu wa media anafanya mtu akafanya tu bure namna. Kwa hiyo at the end of the day investment yake, videos za quality za standard na nini na nini, inaongeza value kwa yule msanii. Kwa hiyo approximately mtu lazima pale potee dola 100,000, 150,000. Kwa hiyo tunaongelea hapo milioni 300, 400 lazima iondoke kwanza msanii kabla ya kuanza kuingiza hela. Alafu show za kwanza kuja kuingiza ni milioni 5, milioni 6.
Yes.
Mpaka aje kufika kwenye level ambayo ya kurudisha hela kufanya show dola 20,000, 30,000, ishapita miaka miwili, wakati bado unabidi uendelee kuinvest.
Yeah.
Kwa hiyo ni zaidi hata ya dola 100,000, 200,000.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo At the end of the day, alafu baada ya miaka miwili mitatu, msanii wakati hela zinaanza kuingia, yeye ndo anaziona ni nyingi, kwa sababu amesahau uwekezaji uliofanyika mwanzoni, na yeye mentality yote inampa ni kuwa mentality kuwa wewe si unachukua 60%, anasahau katika 60% inakatwa kule kule invest, wewe ulikuwa unachukua 40, anasahau vitu vyote.
Anataka.
Kwa hiyo at the end of the day, it's not fair kwa the label kabisa, lakini watu wanakwambia, "Ah, sijui wanyonyaji, sijui."
Yeah.
Ndio maana sometimes utaki kuongea, ukitaka kuongea maana ni kama vile kutaka kubishana na mtu ambaye asiyekuwa na elimu yake.
Yeah.
Kwa hiyo technically WCB toka ianzishe lebo haijawahi kupata faida.
Yeah. Na hiyo ina include mpaka mazingira ambayo msanii anaishi, anavovaa, anavokula.
Yeah, mara nyingi anaweza kuchukua mkopo wa kusema nataka nikae nikabadilishe hivi nafanya nini na nini, lakini anakatwa katika hela yake anayoingiza. Kuna mazingira mengine ambayo ya kuchukua mkopo. Sasa mimi nikupe mfano kitu kimoja, lebo za Marekani wanavyofanya. So Marekani, dunia nzima, lebo zote zinavyofanya. Ukiingia msanii unataka nini? Nyumba unagewa. Unataka cheni unapewa, unataka gari unapewa, kila kitu unapewa. Lakini pasenti inakuja pale, mara nyingi asilimia kubwa wanachukua wasanii ambao ndo wanatolewa underground, wanaweza kuchukua 20% maximum 25. Kwa hiyo katika 25 yako ile ndio urudishe ile hela zote ulizochukua za nyumba, cheni, gari na kila kitu katika 25% yako, sio 100 inayoingia.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo 100 ikiingia, lebo inachukua 75 yake kwanza, alafu 25 iliyobakia wewe ndio urudishe madeni ya watu.
Yes.
Ndio maana unakuta wasanii mpaka leo wanarudisha hela, ana miaka 10 bado anarudisha hela za ambazo alikopa miaka 10 iliyopita, kwa sababu anatakiwa aishi na yeye maisha mengine yaendelee. Lakini unakuta wasanii at the end of the day mtu anaona, ah, bora niache muziki. Ndio maana unakuta wasanii ikifika lebo hajatoa hiti na nini lebo, maisha yao yanakuwa ni mabovu kweli kweli na kila kitu. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la huku lebo zinavyofanya kazi, msanii akihiti tu anaenda kimbilia tu BASATA anaonewa. Umeelewa vizuri? BASATA inakuja nafikiria bwana bwana ukweli unamuonea, hakuna cha kuonewa hapa. Yeye kataka muziki, kataka watu wa invest, ndo ma invest. Umeelewa vizuri? Na hii tukiwa tunaheshimu mikataba itasaidia sana ma investors wengi kuingia kwenye biashara ya muziki na soko la muziki likawa kubwa. Umeona? Lakini at the end of the day sisi tunaenda Paris Fashion Week, mwanzoni tulikuwa tunaenda tunalipa wenyewe gharama kibao kwenda tu. Kwanza unawaaminisha watu kwa bwana, hapa sisi tuko interested kwenye mambo ya life ya fashion. Umeona? Tuko interest kwenye life of this. Tupo interest kwenye life of this. Ndio unapata endorsement, unapata biashara, unapata nini. Lakini sasa mtu gani yuko tayari kuwekeza hizo hela?
Yes.
Umeona?
Yeah.
Msanii akipata hela anakimbilia kujenga nyumba na anunua gari. Basi. Umeona? Kwa hiyo at the end of the day mnawacha tuangalie. Kwa hiyo muziki hauwezi kukua hapa Tanzania. Kwa hiyo kukimbilia kila siku watu wanaonewa haiwezi.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ndio sababu ambayo inafanya hatumuoni Diamond kwenye lebo kubwa za muziki. Tunaona ana deal zaidi na distributors kama Warner ambaye sijui kama bado yupo kwenye mkataba.
No, mkataba upo, but ndio hiyo nakwambia deal yetu ilikuwa ni $5 million. Lakini $5 million unachukua na percent ya ni 50-50. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo 50-50 ina maana hiyo milioni $5 lazima uirudishe, lakini unairudisha kupitia ile 50 yako. Umeona?
Okay.
Nakumbuka negotiation ilikuja, walianza kwa sisi tule 30%. Mvutano mwingi mpaka kufikia 50. Lakini nafika sehemu unaona kabisa hiyo milioni 5 sio unaenda kuitia mfukoni. Hiyo milioni 5 ndio ukafanya production, ufanye investment wewe, sio wao wafanye investment. Hiyo hela unapewa, afu hela ikiingia wao wachukue 50% ya faida yao kwa investment ambayo umeweka.
Okay. Yeah.
Afu 50 hiyo ndio ulipe, ndio ina biashara ndio iko hivyo.
Yeah.
Lakini sasa wewe unataka biashara iende, ukisha invest wewe uchukue 50% au 40, hiyo ni NGO hiyo, hamna lebo hapo. Yeah.
Tunazungumzia in terms of dollars, sio ukazipiga hesabu zako vibaya vibaya. Inalipa lakini kwa jinsi ambavyo ukiweka mipango yako vile ambavyo unataka iende.
Yeah, of course inalipa. Of course inalipa. Na ndio maana nasema kwa sababu sisi tunatumia gharama nyingi. Unajua kama kushuti video Marekani ukishuti, hamna video ya chini ya $150,000. Vibali nini nini, kwa sababu kule industry yao ya muziki hata video hawashuti msanii, gharama zinalipwa na lebo. Kwa hiyo lebo iko tayari kuinvest kwenye. Kwa hiyo washaitengeneza market yao iko kwenye gharama hiyo. Umeona? Kwa hiyo ukiona sisi tumefanya collab, tumefanya video shoot na nini, ni gharama tu. Na ukiishi katika mazingira ya standard ya life ya wale, Lazima ni gharama, kwa sababu kutumia dola 10,000 kwa siku moja ni kitu cha kawaida sana.
Yeah.
Yeah.
Kama nilivyokuwa nasema, ukiangalia kwa nje unaona kama ni rahisi hivi, lakini hapo umezungumzia vitu ambavyo vimewaingiza kwenye gharama kubwa, kama kwenda kwenye Paris Fashion Week mwanzoni, mlikuwa mnaenda kwa kulipia gharama zenu wenyewe, lakini mlijua kwamba iko siku watatualika na watatulipa sisi kwenda kuhudhuria kwenye
Of course, yeah, definitely, definitely. Hamna kitu ambacho mimi na believe katika maisha. Hakuna kitu ambacho unachokiinvest katika maisha yako afu kisiwe kikawa na mafanikio baadaye. Umeona? Kwa hiyo wewe kama kitu nakiamini, kiinvest as much as you can kuhakikisha hiki kitu ambacho kiweze kukulipa baadaye. Lakini kama wewe mwenyewe ukiamini, sababu hujui nani anakuangalia. Umeelewa vizuri? Siku zote unapofanya kitu kuna watu kibao wanakuangalia. Kwa hiyo mtu mwingine analalamika, oh, mimi nimeweka video yangu views labda 1000, analalamika. Hivi unajua watu 1000 ni watu wangapi? Watu 1000 wameangalia views zako, wewe unataka views milioni 1 au 300,000. Mtu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako kwa kuangalia ni mtu mmoja tu. Sio watu 10,000, hata sio watu elfu elfu. Kwa hiyo akili yako ambayo unaangalia kitu kimoja, appreciate wale watu 1000.
Yeah.
Hakunaga namba zinaanzaga 10,000, namba inaanza namba 1. Alafu ndio inaenda 2, 3, 4, 5 ndio kuendelea.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakielewe kwanza. Kwa hiyo unaweza kwa mtu, mimi napataga DM nyingi sana, mtu anakuambia mimi msanii nataka nitoe nyimbo, nataka nifanye. Sasa unataka kutoa wimbo, akaunti yako iko private. Uki view akaunti yako haina hata wimbo ambao umepost unafanya wewe mziki au unapiga gitaa au umepost picha sio mambo ya vitu ambavyo havihusiani kabisa na swala la mziki.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu hayuko serious.
Yeah.
Na hivi vitu ambavyo wanatakiwa watu wavielewe kabisa, talent yako hujui nani anaangalia, au biashara yako hujui nani anaangalia. Kuna mtu anaweza kufanya biashara yako akaangalia pale, yule jamaa ana kitu pale, ngoja niwekeze langu pale. Ndivyo ilivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, you're very right.
Yeah.
Ulizungumzia mwanzoni mikataba jinsi ambavyo inavunjika, alafu ina watu wanaenda kushtaki BASATA. Kwa namna ambavyo unaangalia, kwa sababu wewe una exposure kubwa, ushakukaa na kukutana na managers wakubwa duniani na unaangalia pia nchi nyingine jinsi ambavyo wanafanya, unafikiri BASATA wanafanya kazi sahihi kutupeleka kule ambapo tunataka sanaa yetu ifike?
No, BASATA wanafanya kazi sahihi, lakini nadhani wameweka utu zaidi. Umeelewa vizuri? Sasa utu kwenye swala la biashara ya kimziki haupo, utabakia Tanzania tu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unawadekeza hawa hapa, huku mbeleni watapofika watadhani kila kitu ndo kiko hivi, wakati hakipo hivi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo wote wataishia katikati. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ni kuwa watu waheshimu mikataba yao. Umeelewa vizuri? Watu wakishaheshimu mikataba yao, kwa sababu ndio maana ukuta mtu anakuja leo hapa anafanya distribution, hawezi kusaini mkataba kwa Tanzania. Anajua kabisa Tanzania huyu akilia tu kidogo BASATA wamekuja wamevunja mkataba, wamefanya kila kitu, wamewasaidia, wamefavor hivi na hivi kampuni. Ndio maana kampuni zinaogopa. Mimi naeleza kitu ambacho wao ma investor ukiwasikia wanakuambia sisi unaogopa kesho kesho kutwa msanii anakutukana. Anakutukana kupeka BASATA. Mimi mwekezaji nishafikia mahela yangu ya kibawa, nianze kupigishana na kelele tena BASATA, naona bwana nimwachie tu aende. Kwa hiyo mtu anaona kabisa hawezi kukubali tena kuwekeza kwa msanii. Hilo ndio swala linakuwa liko gumu. Lakini kwa wenzetu wanawekeza huko nje, anakusainisha mkataba kampuni, sheria za Singapore. Ukimshtaki anakuambia sawa, wewe nenda endelea zako. Lakini kila ukitoa wimbo ukipandisha kwenye nini platform, yeye anakula hela na wewe upate mpaka warudishe lako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwisho unakubali tu bwana niache sanaa. Wako wasanii wametokea hivyo. Sio vizuri kuwataja ila lakini wapo.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na vipi? Kwa sababu kiukweli kabisa tungependa tuone majina mengine makubwa yanatoka Tanzania yanaenda nje ya mipaka, lakini tuko hapo hapo. Hivi kwa Diamond mlifanyaje mpaka likitajwa jina lake sehemu yoyote? Unajua kuna siku nilikuwa natoka South Africa, niko airport na nimeweka passport, jamaa akaniuliza salimie Diamond. Yani unajua, yani ameibeba nchi kiasi kwamba mpaka wale watu pale wanamfahamu.
Kweli.
Ni kazi ngumu kiasi gani kuweza kumtoa msanii ama wasanii wengine wadogo wafanyaje ili wafike level hizo kimataifa?
Nashukuru umeniuliza hilo swali na nikusaidie kidogo kwa kuelimisha. Diamond sio ndio maana na enjoy kufanya naye kazi kwa sababu sio muoga kwenye kuwekeza kwenye sanaa yake. Hilo la kwanza. La pili ni kuwa Yuko very committed kwenye kazi yake, kwa sababu Diamond ndo manager mwenyewe namba moja, yeye mwenyewe binafsi. Sisi ni tunasimamia protocol zile za vision yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kinachotokea ni kuwa wasanii wengi wana kitu kimoja, wanaogopa kuwekeza kwenye talenti zao, wanaogopa kesho yao.
Yeah.
Sasa huwezi kuwa unaamini, ndio maana unakuta watu anafikiria kupata hit. Hamnaga hit. Hit ni nyimbo tu ambayo inahitaji promotion kubwa, itahiti tu. Wekeza kwenye promotion. Umeelewa vizuri? Sisi kwenye challenge ya nyimbo wa challenge, ukipata madansa wamecheki challenge, kuna wale unajua kabisa wana influence tu, nikimlipa huyu na unamlipa dola 10,000 mpaka 20,000, wengine madansa ambao wako kutoka Marekani, kutoka wapi, unamlipa kwa ajili ya kufanya challenge ya wimbo wako, na anapofanya challenge ya wimbo wako yule ana influence na watu kibao, madansa kibao, wale nao wanaingia kwenye ile challenge, wanaipeleka promotion ya nyimbo yako.
Okay.
Kwa hiyo challenge unakuta project moja tu promotion yake inaenda kwenye dola 200,000 tu 300,000.
Hiyo ni karibu milioni 600 huko tunazungumzia.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Lakini uogopi hivyo kwa sababu unajua show moja sisi tunachaji dola 150,000 mpaka 200,000. Kwa sababu unajua kabisa hapa hii ikifanikiwa naenda napata show pale, nikipata show zangu 5, 6, 7 kwa mwaka tayari nimemaliza shughuli yangu. Umeelewa vizuri? Na streaming zangu zimepanda na nyimbo imefika katika nafasi hii. Hivyo ndio vitu ambavyo vinafungua. Kwa hiyo wewe unadhani tu ile Komasava imemfikia tu Chris Brown akacheza? Umeelewa vizuri? Ikamfikia tu Jason Derulo anaitaka collab. Hakuna, ni promotion ambazo zinafanyika mpaka zinawafikia wao. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo at the end of the day watu wanataka mziki kwenda soko la nje, lakini wanakuambia wanataka connection. Connection gani? Kila kitu kiko online. Kila kitu sasa hivi, kila kitu mtu anakuambia email me ichi for booking, for anything, booking this. Email zipo online. Ina maana ni wewe tu kufuatilia, ni kunegotiate na kukubaliana ulipe basi. Sasa connection gani unataka? Connection mshapewa Instagram ile pale. Umeelewa vizuri? Mshapewa Instagram connection ile pale. Sasa mnataka mfanye nini?
Power of social media.
Power social media. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa ufanye. Madansa wote wanaposti vitu vyao, wanaweka email zao, wanaweka namba za simu, jinsi ya kuwa contact. Sasa wewe hutaki kuwa contact, hutaki nini, unataka connection. Connection ipi? Wekeza hela. Umeelewa vizuri? Kama una hela wekeza hela. Uza nyumba ya ulisi, wekeza hela, amini hapa mziki.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Hakuna kitu ambacho cha kusema eti hapa nitabahatisha sijui na hamna. Saa vinaweza katoka wimbo kahiti kila sehemu, lakini hauwezi, hamna mtu akakujua wewe nani. Hiyo ndio tatizo.
Yaani hapo unachosema ni kwamba mziki ni biashara kama biashara nyingine yoyote ambayo mtu anaweza kuchukua risk.
Inahitaji jengo, inahitaji jengo, inahitaji sekretari, inahitaji publicity, inahitaji ma PR, kila kitu manake. Umeelewa vizuri?
Yes.
Stylist, inahitaji personal assistant, inahitaji lawyer, inahitaji marketing, inahitaji department, kila kitu. Makini sasa kampuni tu bwana, hii kampuni jina langu ndo kampuni, tunawekeza kwenye hiki basi, ndani shani yako utaiona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanamuziki watafika, talent ziko nyingi Tanzania, zipo nyingi sana, lakini sasa waoga. Sasa unafikaje kwenye soko la dunia kama huwezi kuwekeza hela?
Yeah, you're right. Sasa hapa ndo naelewa kwa nini watu wanasema Sallam anakunja, Sallam anabana, Sallam hatoi connections. Kumbe connections zote ziko kwenye social media, ndo sehemu ambayo wanamalizana nao.
Kila kitu. Na actually tuna post na tunawatagi wale watu tunafanya nao kazi. Sio kama tuwatagi, tunawatagi na tunareposti posti zao. Mfate tu, ongea naye, usiogope. Mwambie bwana, nimeona bwana Sallam mmefanya naye kazi, mlikuwa naye hapa, sijui na kina Diamond na kina nani, na mimi nataka nifanye kazi. Watakupokea, watakupa invoice, lipa. Usikimbie. Umeona bwana, usikimbie, wewe lipa. Jiamini, si talent yako, si biashara yako.
Kweli. Kweli.
Hakuna mtu anakuzibia bwana, wanajizibia wenyewe tu.
Yeah.
Kwa hiyo wanataka kutafuta mchawi nani ambaye mchawi hamna? Mchawi wewe mwenyewe binafsi.
Ikitokea sasa baada ya watu wameona interview, wameshaelewa, kuna mtu ambaye unatoa nafasi maybe akiomba kutaka ufanye naye kazi as a manager.
Kama anani afford kweli. Sababu mimi napanda first class, business class. Kama una uwezo kuni afford sawa. Na fee yangu unaweza kuni afford sawa, kwa sababu siwezi tena nikarudi tena kule kule nilikuwa napojitafuta eti nimefika huku tena.
Yeah.
Haiwezekani.
Yeah.
Umeona hiyo ipo, iko open kwa wote. Na hii sio kama ilikuwa hamna, iko toka zamani. Hata Harmonize wakati nafanya naye kazi nikamwambia bwana, mimi na percent yangu hii. Tukawa na kikao mimi yeye na Diamond. Mimi na percent yangu hii, unataka niendelee kwa sababu mwanzoni nilifanya naye kazi Nikaweka nguvu kidogo, nikaenda naye Nigeria, nikaenda naye UK, tulivyorudi nikamwambia sasa ndugu yangu umeona njia nilizoenda.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kufika huku kama mimi katika pasenti yako, sio tena pasenti ya WCB. Sababu ndio nayo nakwambia pasenti ya WCB, nikampa tena breakdown, nikampa WCB wanawekeza kiasi fulani, wanachukua 60%. Katika 60% hiyo mimi nichukue kiasi fulani, wao warudishe investment, wao wafanye nini. Kwa hiyo kama uko willing mimi niweke nguvu kwako ziada zaidi ambavyo naweka sasa hivi, unatakiwa uongeze pasenti fulani kwangu.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Akasema ngoja jifikiria, hakurudi tena.
Yeah.
Kwa hiyo at the end of the day sio kama hamna nafasi, zilikuwepo toka zamani.
Yeah.
Kwa hiyo hamna mtu anabaniwa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo lakini sasa ukishaanza kuwa selfish, unataka kitu chako kae nacho mwenyewe, basi kaa nacho.
Mm.
Hatugombani, tutagonga tano, tutaenda kula maisha, tutaendelea kama kawaida tunapata.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Publicist wengi sana naona unafanya nao kazi sasa hivi, especially ukiwa unasafiri kwa mtu ambaye anakufollow kwenye social media, atagundua kwamba kuna timu kubwa sana ambayo inafanya kazi ya kumweka Diamond mbele, especially ikiwa ni nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Gharama zao naamini ni kubwa sana, na ni rahisi kweli kufanya booking ili wewe uwe ni mmoja kati ya watu ambayo biashara yako ambayo ni Diamond Platnumz apate nafasi ya yeye kwenda kuwakilishwa na huyo publicist.
Of course. Of course. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Diamond, mimi nataka mziki wa Tanzania uwe mkubwa zaidi kwa sababu na mimi niwepo kwenye industry kwa muda mrefu, kwa sababu mimi siimbi.
Mm.
Hata kama miaka 20, 40 huko mbeleni bado niwe nakula hela ya mziki.
Yes.
Tuwe tuna enjoy faida ya mziki. Kwa hiyo sasa nikiwa nasema eti leo Diamond tusipeleke mtu mwingine nje. Diamond mwenyewe sasa hivi atakwambia, mimi bwana sasa hivi bwana leo, I mean next week ilikuwa kuna opportunity ya Milan Fashion Week.
Okay.
Umeelewa vizuri? Asijui interview toka lini, lakini let's say 22 tarehe 22, tarehe 23, tarehe 23 June mpaka tarehe 26 June ni Milan Fashion Week.
Yeah. Mm. Itakuwa
Diamond amekuwa booked kwenda kutembea kwenye Dolce Gabbana, lakini kutokana na responsible zake nyingi, I mean September, sorry, September.
June au September hapo. Yes. Yeah.
Yeah, so 22 September to 22 26 September, yeah, Milan Fashion Week.
26. Yes. Yeah.
Na alikuwa amekuwa booked kwa ajili ya kutembea kwenye Dolce Gabbana.
Oh.
So lakini responsible zinakuwa nyingi, unaona sasa nafasi zipo lakini hamna watu wengine, umeona bwana. Kwa hiyo at the end of the day, lakini kuna mtu ambaye anafanya kazi za publicity kwenda kumuuza Diamond kwenye hizo brand.
Oh. Okay.
Sio mimi tena natuma email, kuna watu wengine ambao mimi sasa shughuli yangu ni kuzitafuta hizo connection, kuambia bwana na hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Na ukimpelekea Diamond anakuambia bwana okay sawa, nipe budget.
Mm. Mm.
Hii budget ya publicity, huyu hapa, huyu wa nchi fulani, huyu wa nchi fulani, huyu wa nchi fulani. That is how it is. Ndio maana nakwambia sio muoga. Ukimpigia simu tu, umeona, ukimpigia simu anakuambia mwongea naye tu, okay sawa, nataka kuwaleta wasanii Fabolous na Trey Songz waje kushoot video Tanzania kwa sababu kutokana na visa za Marekani sasa hivi zimekuwa wanatoa miezi 3 alafu ni single entry, kwa hiyo zitakuwa inatusumbua.
Mm.
So akaniambia wewe nitumie budget tu. It doesn't, haogopi kuwekeza kwenye kazi yake, umeelewa vizuri? So mtu kufanya kazi kama hivyo kwa msanii mwingine ni ngumu sana. Inawezekana kama watu wako tayari kuwekeza hela kwa msanii.
Yeah. Yeah.
Sasa kama hamna mtu wa kuweka hela, it means that industry haiwezi kukua.
Mm.
Na ndio maana narudi tena pale pale, watu wanaogopa kuweka hela kutokana na mikataba sometimes haiheshimiwi na wasanii, na wasanii wakiona vile wanaanza kupelekesha hivi na hivi na hivi, afu wanapata masuluhisho yanakuwa mengi sana kuliko watu kuheshimu mikataba.
Mm. Mm.
Ndio hicho kitu ambacho wawekezaji wanakimbia. Na sasa kama wawekezaji wanakimbia, it means that kama wawekezaji wanakimbia, it means that wasanii wabidi wawekeze hela wao wenyewe ili waone uchungu wa hela inavyokuwa.
Mm.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana inakuwa ni rahisi kufanya kazi na Diamond kwa sababu ukimpigia simu tu kwamba bwana kitu fulani kinahitajika, kwa hiyo achelewi, analipa.
Mm. Hapo hapo.
Na tunasafiri sometimes watu 6, tiketi analipa zote, kwa sababu anajua kabisa nataka niwe na stylist, nataka niwe na sijui security, nataka niwe na fulani, chochote ambacho wote cameraman nipate, kwa sababu sometimes nataka nishoot promo za brand ambazo nafanya nazo kazi, natakiwa hivi vitu vyote anatakiwa awe navyo. Kwa hiyo gharama zote na wote wanasafiri, gharama zake unajikuta mmesafiri dola 100,000 imeisha.
Mm. Mm.
Lakini sio nachosema kila msanii afanye hivyo.
Hata sisi mwanzo tulikuwa tunasafiri watu wawili, watatu. Kwa hiyo hivyo watu wajitafute kwenye hivyo, kiwango kinapopanda gharama zinaongezeka, basi na hivyo vitu vinaenda kama kawaida.
Na akipanda kwenye haya majukwaa ya fashion analipwa vizuri, right?
Yeah, of course. Of course. Lazima ulipo, kwa sababu at the end of the day kuna zingine unafanya kwa sababu ya branding na kuna zingine ambazo wana cover labda hoteli nini, everything, flights and nini na nini. Na wewe unaangalia, je, okay, publicity yangu inaendaje? Je, wakati huo na nyimbo nimetoa, kuna wimbo nimetoa nataka nifanye promo. You understand? So that is what publicity is also, yeah.
Yes. Yeah.
Ndio hicho nafika.
Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimefanyika mwaka huu, lakini I don't know watu wamechukuliaje, but kwangu personal ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo ilibidi vizungumziwe kwa level ya kuweka mziki wa Bongo Flava kimataifa. Show ya O2 Arena ile, it's not a joke. Mliandaa
It was not the O2 Arena, it was Royal Albert Hall.
Royal Albert, yeah, Royal Albert Hall, lakini ilifanyika London, Uingereza.
Yeah. Yeah, London, Uingereza.
Ile ni investment yenu wenyewe ama kuna watu waliweka hela?
Hapana, ile ilikuwa ni booked show which tuliamua walikuja hapa ni wa Nigeria. Walikuja wenyewe hapa bwana, nikaambia bwana, kwanza nikaambia bwana, hizi unajua UK ni kama zone ya wa Nigeria. Je, hii show mnachukua ukumbi mkubwa utajaa na nini? Wakasema, wakaniuliza wewe mwaka gani umefanya show mara mwisho? Nikamwambia 2017. Ilikuwa Indigo. Indigo ukumbi ulikuwa na watu 2400 kama sikosei, unachukua watu 2400, 2300, watu wakawa wameingia 1800. Nikaambia, na promo yake ilikuwa muda mrefu, akasema 2017 mpaka sasa hivi ni karibuni miaka 7 hiyo. Umeelewa vizuri? Kama sio miaka 8.
Yes.
Generation ishabadilika hapa. Umeelewa vizuri? Diamond is so big in London. Kwa hiyo nyinyi wala usiogope kwenye swala hilo.
Yeah.
Umeona? Akambia basi sawa, let's proceed. Kwa hiyo tukafanya promotion na nini, kwenda pale ilikuwa, yeah, it was something different na kweli kabisa hatukutegemea kitu kama kile kuona.
Yeah.
Yeah.
Na ile support ya wasanii wengine wa Bongo Flava ni platform kubwa ya kuwatambulisha.
Yeah. Jux of course alikuwepo pale, Dimpoz alikuwepo, na hata wa Nigeria wenyewe wengine walipiga simu wenyewe kwa bwana, na wao wanahitaji fan base ya East Africa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wao nao walikuja pale kwa show love, sio tu kwa show love tu. Beside hiyo nao, that is how you market. Unapoona show ya mwenzako inafanyika sehemu fulani kwa ukubwa, usiogope kupiga simu. Piga simu, bwana, naomba unipe nini? Nafasi hata mimi nitambulishe wimbo wangu, au nifungue show, au nifanyaje. Ndivyo wa Nigeria wanavyofanya. Lazima ukaende pale utengeneze awareness yako. Lakini hamna wasanii ambao niliona hata message yake mtu mmoja. Unakuta mtu anampigia labda message hapa, kampigia Diamond au kampigia. Sasa Diamond yuko busy na shughuli yake.
Yeah.
Hawezi kuwa to focus. Wewe piga simu, kama sio mimi mpige Tale, mpige nani?
Yeah.
Yeah. Elezea, lakini at the end of the day mtu anaona labda Dimpoz alikuja, Jux alikuja kwa gharama zao.
Yeah.
And that is how it is.
Yeah.
Yeah.
Impact ipoje so far?
Impact kubwa sana. Sisi tunaiona hapa sasa hivi. Tulikuwa tu zamani tunafanya collab na Wamarekani, sasa hivi wanafanya collab na sisi.
Yeah.
That is the impact.
Yeah.
Yeah.
Very, very true.
Yeah. Ndio maana kwa mfano kama zamani kila Trey Songz unawaita kwa ajili ya show. Sasa hivi Trey Songz anakuja na Fabulous wanakuja kwa ajili ya kushoot video.
Yeah.
Umeelewa bwana? Unamsafirisha kule, unakuja hapa anashoot video yako. Zamani ilikuwa unaleta, tunafikiria kumleta msanii kwa ajili ya show. So sasa hivi unawaita kwa sababu, yeah, this is how the industry goes, yeah.
Hongera kwanza kwa Mjini FM.
Asante.
Bonge la studio, tunaona kabisa ni investment kubwa sana ambayo imefanyika pale.
Asante. Kabisa. Yeah.
Watu wengi wakikaa nje wanaona ku run radio station inaweza ikawa ni jambo rahisi. Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hiyo.
I mean, media mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda siku nyingi sana. Na nadhani unakielewa kitu, na hata nilivyoanza na Dizim 2016, umeona, ilikuwa ni kitu ambacho nataka nijua tu kitu ambacho niko na passion nacho, kwa sababu ukiangalia biashara zangu zote ndo lifestyle yangu, umeona. Kwa hiyo sijioni kama nafanya kazi, najiona niko kwa na enjoy tu, umeona. Kwa hiyo Mjini FM Nilikuwa nafanya vile kwa kujifunza kutafuta frequency. Siku ambayo nikipata frequency basi niweze kufanya nayo kazi. So kurun watu wanadhani redio ni studio tu. Umeelewa vizuri? Lakini kuna minara, umeelewa vizuri, kuna antena, kuna sijui majenereta, sijui kuna vibali va nini va kukodisha TCRA.
Yeah. TCRA.
Maana ni vitu vingi sana.
Yes. Kuna wafanyakazi.
Wafanyakazi niweza kusema okay, unaweza kuwamudu, lakini sasa wanatakiwa wajue pale pale kwenye minara pale. Mtu anaweza kaingia studio akaona studio kali bwana ndani, lakini anashindwa kuelewa kabisa kuna situation ya why unasikika. Mtu anaweza katune to 92.5 Mjini FM iko inasikika tu. Umeelewa vizuri, lakini actually ni process ndefu, na ndio maana watu wengi wanafanya redio. Ukiacha tu redio, redio ziko nyingi, lakini mjini imefika mjini.
Yeah, mjini imefika mjini.
Na ndani ya muda miaka miwili na nusu nadhani sasa hivi
Yeah.
huwezi kutaja top 5 radio za Dar es Salaam ukaikosa kuitaja mjini.
True.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na presenters ambao wanafanya vizuri kabisa, umeelewa vizuri? That's how it is. Na unajua ikifika mpaka msanii anapiga simu mwenyewe anaomba interview, ujue tayari tushafika mjini.
That's it. Yeah.
Ndio hicho ya.
Right.
Nashukuru sana kwa support ya wasikilizaji, support ya wasanii, support ya at most I think ukishatengenezea hata mazingira, wakija pale wakapata content zao kali na nini, wanajua kabisa zinaenda zinasaidia nao kwenye promotion zao. So that is how media needs to do that also, yeah.
Yeah, you're right.
Kabisa.
Ulivyomwambia Diamond unafungua Mjini FM wakati kuna Wasafi, hakuona kwamba inaleta conflict of interest?
Actually, Wasafi even it was my first idea.
No way.
Yeah, so basically,
Atuambie kidogo bana, usiruke.
okay, so nilipoanza Dizzim Online, Joseph Kusaga alinitafuta akaniambia, bwana, mimi na frequency nataka nikupe run.
Okay.
Umeelewa bwana? Tukakubaliana, lakini kawa basi mimi kwa sababu niko na wenzangu. Umeona bwana, niko na wenzangu na Tale na Diamond.
Okay.
Nikampigia simu hapo hapo mbele ya Kusaga, niko na Kusaga, nikampigia simu Diamond na Tale, nikamwambia bwana, mimi nimepata frequency jamani. Umeona? Nani mwenyewe? Nikamwambia sikumtaja kwanza. Nikamwambia atakutajieni kwanza, hela mnayo ya kuwekeza?
Yeah. Yeah.
Diamond akasema, kwa tujue kwanza nani. Kwa hiyo nikamwambia basi nitakuja kwa ofisini, nitakuja kuongea. Kwa hivyo kwenda ofisini tukaongea, ufika pale, kwa hiyo ilikuwa iitwe Dizzim FM at that point.
Okay.
Tukakaa kikao, baadaye mimi, Joe, Diamond na nani na Tale. Then ikafika sehemu ambayo makubaliano yaliyokuwepo mwanzoni ya Joe, makubaliano ya kwanza ya Joe ni kwa yeye atawekeza. Umeelewa vizuri? Atawekeza na sisi tutachukua percent yetu hivi na hivi na hivi. Lakini ikafika sehemu ambapo sasa project ishakuwa planned, lakini mwekezaji alikuwa kidogo kasita. Diamond akawa sasa anamuka, kwa hiyo akaamua kuwekeza. Kwa hiyo most ya Wasafi, Diamond akaenda kuwekeza ile project.
Okay.
Na kuwekeza basi kwanza akaomba kwanza jina libadilishwe, kama bana tuweke Wasafi FM.
Yeah.
Tukubaliane Wasafi FM at least ya. Nikamwambia sawa, haina tatizo. Kwa hiyo Diamond akaenda kuwekeza na baadaye tukakubaliana kwenye terms sasa. Kwa hiyo sasa mimi nikawa tena mamlaka tena.
Okay.
Kwa sababu tena yule mwekezaji ambaye nilikuwa namtegemea atawekeza, hakuwekeza hela.
Yeah. Yeah.
Huyu huko ambaye nimemuita partner wangu kaekeza hela. Kwa hiyo akasema bwana, mimi nitaangalia jinsi gani ya kukutoa ambayo vitu tutaja mbeleni. No, ndio ikawa iko hivyo. Basi kama chia bwana, endelea tu na Wasafi FM.
Yeah. Yeah.
Ndio ilikuwa situation iko hivyo ya Wasafi. Lakini the source was it started to be Dizzim FM.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah.
Lakini baadaye na mimi nikajitafuta na sasa mshiko nikapata, ndio nikaweza kufungua Mjini FM, yeah. Lakini hakuwa na conflict yoyote na everything, kila kitu ambacho tena tunashauriana kabisa. Hata kile kipindi cha majina, kuna wakati fulani jina lilikuwa natoa likatoka jina wakati na Dizzim TV, nakumbuka sijui jina gani, zikagongana idea, lakini tunaambiana kabisa tusipeane idea unless kama kipindi kiko tayari unamuonesha mwenzio, bwana, hiki hiki na hiki nimefanya, hiki na hiki nimefanya, fresh kabisa, yeah.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So yeah, shakuja anakuja ofisini pale, sometimes kuna siku ali surprise studio akaingia akafanya interview. Yeah, that is how it is, yeah.
Yeah.
There's no any conflict kwa sababu tunahitaji actually inafungua hata media zaidi ya mbili au tatu zingine zinaweza kuja.
Oh.
Kuna Kuna fashion media, kuna gossip media, kuna ambayo sio lazima zote ziwe radio, but at the end of the day it will be social media things like, kwa sababu nimeona kwa exposure ambayo nimekuja kupitia kuangalia media, ukiweza kumiliki media moja una uwezo kumiliki media 30.
Kweli.
So it's easy. It's just like the department unazigawanya tu. Basi that's it.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Yeah. Umetuletea sehemu nzuri sana pia ambao watu wanaweza wakaenda wakatulia wakapata brunch. Ni ile restaurant ya The Link.
So the link ni Link Da Lounge. Toa there.
Okay. I mean Link Da Lounge.
Link Da Lounge. Yeah.
Ni kitu ambacho ulikuwa unatamani sana kukifanya kwenye mipango yako ya maisha, ama baada ya kuona kwamba una exposure kubwa, kuna watu wengi unakutana nao, and then unaona hakuna mazingira mazuri ya kufanya watu wakakaa kistyle hiyo ya kiinternational Tanzania.
Yeah, so basically kabla ya Link Da Lounge na Capital Members Lounge, which is a members lounge ambayo imenikutanisha na watu wafanya biashara, na ni kitu ambacho nakwambia nilifungua wakati wa corona kwa baada ya kuona vitu ambavyo hatusafiri, hatuna shughuli yote na niko mjini tu, na ningana na kipato changu nikasema acha niwekeze na hivi na hivi, nikapata na partner nikaingia nao, nikasema basi acha nifungue hii sehemu, which is ile nayo ndo ikazaa na Link.
Yeah. Yeah, okay.
Umeona? Kwa hiyo Members Lounge inaendelea, huu ni mwaka wake wa 5. Na Link ndo inaingiza mwaka wa pili mwakani, lakini ni kitu ambacho as I say, ni kitu ambacho ni lifestyle yangu ambacho nataka ndo naishi. Ndio maana nakwambia sometimes nikifika ofisini sioni kama vile niko ofisini. Na nikaingia nikafanya shughuli zangu, nikaingia Link nikala. Kwa hiyo na uhakika kwanza na silali njaa, nakula, nalala, niko vizuri, kila kitu sehemu ambayo everything is a business. So Link ni kitu ambacho nikiona is very exposed kwa watu ambao wanatamani wakienda Dubai, ni vitu kama vile vile ambao unawaletea. Branch nilibadilisha kwa sababu kuna branches nyingi za kifamilia zaidi. Nikasema kuna hii siki na sisi hapa sio tunataka familia kila siku tu, tunataka na sisi tuwe na branch yetu ya party na nini na nini. Kwa hiyo that is how I created and then it comes. So yeah, the place is working good. Yeah.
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 Yeah. Hongera sana mzee.
Asante sana.
Yeah, umebadilisha vitu vingi kwenye industry.
Yeah.
Yeah. Kwenye social media, ukipita kwenye page yako, ni mambo yako ambayo unataka tu watu wayaone. Kuna namna unahisi ukiingiza mambo yako ya familia na mambo mengine labda ya marafiki inaweza ikaharibu biashara yako?
Hapana, haiwezi kuharibu biashara yangu. So sometimes unaona social media kwangu mimi, kwanza mimi sihitaji fan. Sihitaji fan base, sihitaji nini, kwa sababu mimi nachofanya biashara yangu nataka biashara isimame kama yenyewe. Ina maana kuna watu ambao hawajui kama hata mimi namiliki Mjini FM. Kuna watu hawajui ambao mimi namiliki Link Da. Watu hawajui kama Capital. At the end of the day kuna mtu anaweza kucomment, tutaona kabisa Diamond ndio anakuweka mjini wewe. Unaona bora ibaki hivyo hivyo, ajue hivyo hivyo, sheria vizuri.
Yeah.
So kuna watu hawajui hicho. Kwa hiyo unawaacha wabaki na mentality hiyo hiyo. At the end of the day brand zisimame kama zilivyo. Utaki kabisa kuna baadhi ya social media ambazo naweza nikapost, najua lifestyle yako kuna watu hawa kwenye Snapchat labda au Insta story ile huko, hata akicomment hata sioni chochote ambacho kinachotokea. So basically hivyo ndio vitu ambavyo najaribu kuviweka sawa, lakini hakuna vitu ambavyo ndio maana I used to have my brands that I worked with. I think the mkataba umeisha this month, ambayo ni Don Julio na Blue Label. I've been working them for 2 years.
Yeah.
Yeah, so and it's, unajua kufanya brand kwa miaka miwili ina maana wamekutrust, kwa sababu mwaka mmoja kawaida umeisha, lakini kwa miaka miwili it went well. They really appreciate and I appreciate working with them. It was really good. They've been supporting me. I've been supporting them for their events and everything. So yeah, ni vitu ambavyo vinasaidia kuonyesha ni jinsi gani hata kwa watu wengine wanafanya kazi kama mimi, sio tu msanii ana uwezo kujibrand, una uwezo hata wewe meneja mwenyewe peke yako binafsi ambao kwenye industry ukajibrand ukafanya biashara yako ikawa ambayo ikakulipa vizuri pia. Yeah.
Yeah, nilitaka nikuulize hilo swali. Wewe ni manager pekee ambaye una endorsements tofauti tofauti na watu wengine. Ni zimekuja kwa sababu ya brand unayoisimamia ya Diamond ina jina kubwa, au kwa sababu ya biashara yako ya Kapitale ama Link ndio iliweza kukupa sasa hawa jamaa vinywaji?
No, vote vinajijumuisha hivyo na lifestyle yako ikoje. Umeelewa vizuri eh?
Lifestyle yako ikoje na wao wanaangalia kitu gani? What's the value they can get? Umeelewa vizuri. Wakiona kitu ambacho kinaendana na ile brand yao, kwa sababu Blue Label is not a cheap drink. Umeelewa bwana? Blue Label retail price I think is 870,000. Maana ni 870,000 kwa dukani. Ina maana ukiingia kwenye lounge ni 1,500,000. Umeona? Kwa hiyo who does the right person to represent our brand that can convince people to get to buy that price. Kwa hiyo lazima wa vet hivyo vitu angalie. Kwa hiyo sasa akiona huyu ana uwezo ku afford kununua, sasa mtu unaweza kwa brand uka represent brand, kama mtu akiangalia kabisa, kuinunua yeye mwenyewe hawezi. Sasa inakuwa urepresent kitu. Kwa hiyo at the end of the day na caliber ya watu ambao na mingo nao na nini, unaona, oh, that's the type of crowd that we want him to represent us. Yeah. So that is how it is. It's not ukiacha kuwa ku manage Diamond, okay, the lifestyle it helps also. Kuna watu wanaweza kwa ana manage fulani, huwezi kusema leo nampa Blue Label Babu Tale, maana utakuwa unamkosea. Mtu hanywi afanye nini, utakuwa, yeah, that is how it is. Yeah.
Mi nakushukuru sana for your time.
Yeah.
Na najua uko na majukumu mengi.
Nashukuru.
Lakini maswali yangu yanakujaga tu mwisho mwisho.
Haina tatizo tu.
Kuna namna ambayo unaangalia msanii wa kufanya collaboration na Diamond ukatoa ushauri, bana Diamond, huyu hapana bana, kwa sababu haendani na brand yetu, ama huyu ni msanii sahihi wa kufanya naye kazi.
No, hivyo vinaongeleka sana, sio kama tunakaa tuna discuss. Ni ile tuko katika mazungumzo, bwana kuna nyimbo hiyo ndani nani anafiti hapa? Au bwana nataka nimuingize fulani, hebu jaribu na, au nataka kuna ile design ile, lakini sio kusema ambaye huyu au huyu afiti hapa. Wako hadi international artist ambao imagine zamani tulikuwa tunasema yoyote tu anafika tunapita naye. Lakini sasa hivi kabisa, huyu haingii kabisa, chana naye. Tumtafute fulani anaweza kaingia. Unajua inafika wakati ndio hivyo, sio tu kwa bongo tu, hata nje, umeelewa vizuri. Kwa hiyo at the end of the day hakuna kitu ambacho kwa msanii kabisa anafika wakati unaona, wimbo huu anakaa vizuri, bora aingie huyu, umeelewa vizuri.
Kweli.
So I think that is how it is. Kwa hiyo there is no personal things kabisa. Sababu kuna mtu ambaye mtu anaona kama yeye ni Google sana, unaona, achana naye atatuzingua mbeleni, umeelewa vizuri. Hivyo navyo vipo ya. Yeah.
Zile za labda msanii huyu hata nikifanya naye collab atashindwa kufanya video ya hadhi ambayo mimi naitaka.
Exactly. No, so I mean, sometimes Diamond akiinvest kama ni wimbo wa kwake, anainvest hata kama ni msanii kwa anaweza kununua nguo yeye, kwa kila kitu akasimamia hiyo project yote kwa gharama yake, na msanii asitoe hata shilingi 10. Japokuwa anajua kabisa naenda na nampa tobo huyo msanii. Hana kabisa tatizo hilo.
Mwaka jana Diamond amefanya collab nyingi na wasanii wa Bongo.
Yeah.
Ilikuwa ni plan ya mkakati, maana this time around tunaona collab nyingi ni za kimataifa.
Hapana, kolabo za kitaifa na za hapa zipo, ziko nyingi, lakini at the end of the day nadhani kolabo nyingi za hapa anafanya sasa hivi. Sababu zamani wasanii walikuwa wanapita kwangu katika mazingira ya kusema Salama anabania saba, hapana, sio Salama anabania, lakini inafika sehemu sisi tuna project zetu tunataka tufanye kwanza kwa wakati huo, na kunafika wakati bwana, sasa hivi fungua kwa watu wengine. Lakini sasa mtu unamuona kabisa unampa kolabo ya maana, unafanya kolabo na Diamond, unatakiwa uiwekeze nguvu, ukaiwekeze wimbo wako. Ndio maana nasema naweza ka appreciate Jux kwenye swala la kuinvest, amejiongeza sana na promotion na nini, anajiongeza kupita kiasi. Kwa sababu gani? Hachukulii collab na Diamond very simple. Umeelewa vizuri? Sasa mtu mwingine hata ukishirikishwa na Diamond, unaona Diamond kashirikisha, atapromote moto wenyewe. Unasahau kuwa kuibeba ile wimbo kuufanya kama wa kwako, unaweza ukamovertake ukaenda kufanya show kwako. Nakumbuka Mr Blue zamani wakati anafanya collab na Abby Skills, sasa kama sikosei, nyimbo za Abby Skills zilikuwa zina hit, lakini show alikuwa anapiga Blue Burundi mpaka wapi pale, kuna wakati fulani ka Ilala pale, sasa mimi mtu wa Ilala, Abby Skills anambia, Blue anapiga sana show zangu. Naambia sio na mtu anabeba collab anapita nayo. Kwa sababu unamshirikisha, anaua kwenye wimbo, wewe unategemea afanye nini?
Kweli.
Umeelewa vizuri?
Kweli.
Kwa hiyo at the end of the day wimbo umehiti, wewe usisubiri.
Ukasema wimbo wa Diamond, hapana. Unaelewa vizuri? Sisi wimbo wa AY alimshirikisha Diamond, nani, unaitwaje wimbo?
Zigo au?
Zigo, yeah.
Yeah.
Diamond alibeba kama wa kwake. Ikifika wakati ndugu yangu ndo mnafungia show wimbo. Naambia sasa nifanyaje?
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Msanii, kwa sababu msanii hiyo sote management inamwambia ni msanii mwenyewe jinsi ambavyo anajituma. Sasa utafanyaje?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wajue kabisa wanapopata collab wasichukulie poa. Umeelewa vizuri? Aibebe kama ya kwake. Umeelewa vizuri? So mimi na kuna nani, kuna collab nadhani Jinako alifanya na Diamond, si ndio? Inaitwa nini ile? Commando, eh?
Commando, eh. Yeah.
Mimi kusema kweli nasema aliichukulia poa, lakini wimbo mkubwa sana ule. Mpaka Netflix waliutumia kwenye nini nadhani? Kwenye ile series ya Young African Famous.
Ah, yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Wao wenyewe wamerequest ule wimbo wanataka kuutumia kwenye nini? Umeelewa vizuri? Lakini sasa imagine Jinako angewekea. Sasa mtu sometimes anasema unaelekea, sasa unaboa wabanie tu. Sababu project inakuja kuonekana bwana hii iko hivi. Kwa bwana huyu jamaa anaweza kwenda kuwekeza hela. Umeona bwana? Sio tu collab na nini.
Yeah.
That is how it is.
Yeah.
Yeah.
Remember pia Diamond anafanya kazi sana. Yaani ni mtu ambaye mara nyingi kama hana shows ama hana majukumu mengine ya kifamilia na nini, yuko studio anarekodi nyimbo.
Anashoot video hapa napokuambia anashoot video.
Okay.
Maana yake ndani ya wiki hii yote kashoot video na ndio maana nimekwambia mpaka safari ya kwenda kwenye Milani kai cancel kwa sababu anashoot videos. Kwa hiyo anataka amalize vitu vyote, akishamaliza twenzetu mjini.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo awe na product za kutosha ambazo ako nazo.
Yeah.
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 Kwa hiyo ndio hivyo, kufanya kazi kwa kweli anafanya kazi na anajituma sana. Hiyo you cannot take it from him. Na kwa watu ambao karibu yake na watu ambao wanafanya naye kazi wanajua kabisa. Umeona, kwenye kujituma ni mtu ambaye mimi mwenyewe sina hiyo nguvu ya I cannot keep up anymore.
Yeah. Yeah.
Utakuta yuko hapa tayari kwenye kampeni, karudi kashashoot video, kashafanya hivi.
Yeah. Yeah.
It's a lot, yeah.
Yeah. Simu yake kwako inaita mara ngapi kwa siku?
Inategemea, sometimes hatuongei kabisa, anaweza asipokee simu yangu kabisa, anaweza hapa anataka nini? Maana anasema anaweza akapiga simu, na mimi nikaona simu hii hapa sasa hivi nikipokea kuna mizinguo, siipokei. Na kuna simu unajua kapiga hapa sasa hivi, ya hii sasa ipokee tuongee sasa.
Yeah.
Kama hapa naweza nikampigia labda siku 3 asipokee. Kama jana nikamwambia bwana, ongea naye akaniambia ashoot video, nikamwambia kwenda na mibongo flavor yako hiyo.
Yeah.
Kwa sababu naambia tunatengeneza market huku, tutafanya publicity huku. Alafu project za unahangaika, akasema najua, haya leta wasanii zako wa Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo tulete tushoot video tufanye hiyo project ziende. Kwa sababu at the end of the day kuna wimbo ambao tumerekodi ambao wa Diamond, Trey na Fabulous, na uko produced na Jerry Wonder.
Mm.
Kama Jerry Wonder kama mfahamu ni ambaye ame produce most of Fugees albums is yeah, Someone Call 911.
Okay.
Those are hits that, yeah. Ana studio kubwa inaitwa Platinum Records iko wapi New York, Manhattan.
Okay.
Tulikuwa pale studio, tulikuwa tunarekodi na Fabulous, basi Trey naye akaja studio. That is what is happening, akagonga beat, watu wakapenda, wakavibe naye. Sasa wimbo kwa kila mtu anautaka, anasema bwana wimbo mkali na let's shoot the video, let's shoot the video.
Mm.
That's how it is.
Yeah.
Sometimes vitu vinatokea viko hivyo. Yeah.
Yeah. So ni wimbo wa nani? Wa Diamond?
Wa Diamond, yeah.
Wa Diamond Platnumz.
Yeah.
Yeah.
Sababu Jerry Wonder anataka ku keep kama yeye feature that is, nikamwambia atauchukua sisi wenyewe.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah. Katika biashara zako kuna kipindi ambacho labda mmekwisha wahi kutapeliwa au mkapata hasara na ilikuwaje?
So hiyo ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Kwa hiyo kiufupi, kama unafanya wimbo, unashoot video na kwa gharama kubwa, at the end of the day unaona kabisa video iko sawa, ili kutaka kufanya reshoot.
Mm.
Kwa mfano kama video na wimbo na Rema, tulishashoot hadi ni video na kila kitu ilifanyika.
Mm. Mm.
Again project video ikukaa sawa, tukasema basi tu release audio then tushoot video tena, lakini timing ikawa mbaya, tukataka kushoot New York ikashindikana, tukakosa director na nini. Kwa hiyo those are the things that zishatokea nyingi.
Mm.
Hizo hasara za dola 50,000, 50, 60, 70 Ziko nyingi, hata kama 20 ishafika tayari za video au unamlipa, unasafirisha watu kwa ajili ya kufanya camping na nini na nini, camping isifanyike, maeneo ya record session, na ushalipa gharama za tiketi za watu hivi na hivi na hivi, au mmesafiri, mnafika sehemu mnataka kushoot video, msanii hajatokea.
Mm. Yeah. Yeah. See?
Those are the things that hizo hasara hizo zipo nyingi sana. Je, sasa ndo hawa tunauliza watu wawekezaji wengine wakitaka kufika, kwa sababu mtu akitoa hela yake anataka aone return hapo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna riski hizo ziko nyingi sana, na ndio maana hata tunapokuwa kwenye swala kulipa kodi, kwa sababu si walipa kodi wa mziki wazuri sana. Inapofika kwenye swala kulipa kodi tunawaambia bwana, kuna gharama hizi na kuna kama project hizi unaziona kama hizi tumeshoot kwa gharama hii, na umeona kama haitoki tena, haitotoka tena, kwa sababu that is how biashara inakuwa, kwa sababu kuna faida na hasara yake. Yeah, ndio maana mtu anapomwambia mtu unalipa dola 200,000, asidhani tu dola 200,000 hiyo ni kwa ajili tu ya faida tu. Hapana, kuna sababu, kuna process zingine ambazo zinapitia. Yeah.
Yeah. Na TRA mkitoa maelekezo kama hayo wanakuwa ni watu ambao wana
Ni waelewa sana. TRA ni watu waelewa sana, na ndio maana nasemaga siku zote wasiogopewe. Ni watu ambao kwanza wanapenda kujifunza na wanapenda kusikiliza. Unajua tatizo limetengenezwa tu TRA ni kama polisi vile, which is not true. Ni kwanza wanataka uelewa na ushahidi. Basi wewe wape ushahidi, kuna email, kuna nini, mlipitia huku, mlifanya hivi na hivi, basi hivyo vitu vinafanyika, wala hamna tatizo kabisa. Serikali yetu ielewa sana. Na ingekuwa watu wagumu kama hivi, mtacheza na mitandao tu huko, mlipe huko, hatujui sisi mlingia, lakini watu ambao mnaweza kwa tena sio kuwaita tu, wanaweza kaja ofisini kwako kukusikiza, ukawafuata ofisini kwao, ukawafuata vovote inavyotekana, waelewa sana. Yeah.
Mmeshawahi kukutana na jina la Diamond kutumika sehemu, labda scammers wanaweza wakawa wameiuza show wakasema wenyewe wanafahamiana na Diamond, at end of the day kumbe hata hawajawahi hata kumpigia simu?
No, I mean tushaona posters zinatoka hivyo, lakini sasa hatujui huko mbeleni, kwa sababu kama mtu kashapiga kuijua ni ngumu sana, lakini ziko zile posters unaona kabisa mtu kasha announce, unaona hii wapi, mbona hatuna habari nayo? Yeah, zipo hizo, yeah. Yeah.
Pale ambapo unakuwa uko siku hiyo uko kazini, siku gani ni bora sana kwako? Ni show ambayo ni corporate, ni harusi, ama ni show ambayo inafanyika kwenye uwanja stadium kubwa,
Ambayo inakuwa ni nini?
ambayo kwako ni siku bora zaidi?
Ami zote ni bora, mi as long kipato kinaingia, mi kwangu bora. Umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo tena za harusi za nini ni rahisi sana hizo. Zinakuwa na stress ni za uwanjani. Umeelewa vizuri. Sababu kuna wakati tulikuwa kama Guinea Conakry, ilifika show nyimbo limbwa mbili tu, watu wakaanza kupanda kwenye stage wanataka kumgusa Diamond na nini, stage ikavunjika, kila mtu akaondoka kivyake. Kwa hiyo tulihakikisha Diamond anaingiza kwenye gari anaondoka kivyake, mimi nikaondoka kivyangu. Wakati huo Lukamba sijui hata alifikaje na kamera yake, aliondoka sijui na nani sijui. Kila mtu kwa sababu ilikuwa sasa ni fujo imetokea, kwa sababu kila mtu anataka kumgusa, kwa sababu wao mziki wao ni kwanza kumgusa watu wa West kule ni kumgusa. Kama Sierra Leone ilitokea hivyo hivyo, kama ulishaona video ilikuwa na wanajeshi kabisa kwenye stage, ina maana huyu anaruka huku kama mazombi vile, hawaeleweki wanatokea wapi, lakini wao ni kumgusa msanii ndo furaha yao basi, ndo hivyo vitu. Kwa hiyo vinakuwa na stress sana show za uwanjani. Yeah.
Kuna show ambayo umewahi kuikataa kutokana na mazingira ambayo unahisi haya sio salama kwa msanii?
Yeah, Kenya. Ilitokea Kenya, tuliweza kuvumilia kwa muda mwingi sana na tuliwapa nafasi, na ilikuwa mimi tena na ndo kama mwandaaji na wapandisha wasanii, nikapigana kubishana pale chini mpaka kumweka Zuchu kwenye stage, umeona. Lakini ilipofika wakati wa Diamond, kwa sababu Zuchu ilibidi lazima apande, kwa sababu kuna show ya kwanza ilikuwa imekuwa cancelled ya kuperform, na yeye nikasema haiwezekani, kwa hiyo tukaiacha hivi hivi ikapita tu, lazima Zuchu at least aperform. Lakini kufika Diamond mpaka saa 11 haja perform, tukamwambia bwana, mimi siwezi kumpandisha msanii kwa muda huu, tasame next time tunaweza tuka renegotiate and see how we do, we can do it again. Yeah.
Imeisha vizuri lakini.
Tumeongea nao na jamaa na washikaji nakuwaga nao sana link jamaa.
Yeah.
Yeah, tumenegotiate kuangalia tu jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya show tena. Wako tayari, yeah.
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 SALLAM SK. Ba, shukran sana.
Nashukuru sana, asante sana.
It was great having you kwenye Dozen Selection.
Yes, thank you. No worries, anytime.
I will see you.
Pamoja sana.
Yeah, tuliwaambia anayekaa hapa lazima ana kitu cha kutufundisha, si ndio? Mimi naitwa Bidazen. Mountain Line wamefanya production. Asante kwa kutazama, asante kwa kuendelea kusubscribe.